Hajui pengine, ila wewe unajua. Kwa mfano hata sisi wanaume, kama huna nguvu za kiume, mwanamke ambaye anajua kabisa, anajua kwamba huyu lakini hanikidhi, ila nitavumilia hivyo hivyo, si ndio? Atajua kabisa kwamba huyu hana nguvu, yaani ninayostahimili vishindo hivi sio vyenyewe, lakini itabaki kuwa siri yake, na pengine hata yeye mwenyewe hata mueleze, watabaki wanaendelea hivyo hivyo hivyo, lakini inakuwa ni siri ya yeye yule mama, anamfichia mume wake siri, si ndio? Zote hizo ni siri za ndoa. Tunasema pia kwamba unaweza ukatarajia makubwa sana sana kwenye ndoa kabla hujaingia, ukaingia lakini ukakuta ulioyatarajia si ndio. Unaona, yaani ulikusudia kwamba ndoa ni bonge la tuseme la dili, si ndio? Unashangaa unaingia kwenye ndoa, miaka inaendelea, unatazamia, unashangaa, mbona ndoa ni kama tunapoteana zaidi, lakini inabaki kuwa siri za ndoa, si ndio? Kuna mambo mengi sana ambayo muda haunitoshi kuhusu siri hizo za ndoa, lakini hata ningewapa nafasi ninyi wenyewe tungeorodhesha mambo mengi sana kwamba wewe mnafikiri siri zingine ni nini? Ni mambo mengi sana sana. Kwa mfano kuna mambo mengine ambayo hata kwenye ndoa unaweza kukuta mtu mwingine anatumia dawa fulani, lakini mwenza wake hajui, yani mume wake hajui au mke wake hajui, lakini anatumia dawa zinashinda mfukoni na ana tatizo fulani analolishughulikia yeye mwenyewe, lakini ni siri yake mwenyewe. Ila hayo kuna mengine ambayo sasa wanandoa wanakuwa na siri zao wenyewe, hasa wakiwa chumbani. Tuko pamoja mpaka hapo? Sasa mimi leo nataka niguse tu mambo ambayo huwa yanawatesa wanaume lakini hawawezi kusema kwa kirahisi. Mambo ambayo wanaume huwa wanateswa nayo, pengine ninyi wenyewe mnawatesa bila kujua, na wenyewe pengine wanaweza kawa wanateswa kabisa, lakini bila kusema. Na akisema kwenye jamii inaweza ikachukuliwa kwamba amekosea. Mnanielewa vizuri? Yaani jamii yetu inakuwa na mambo ambayo hutakiwi kusema. Ukisema jamii itakuchukulia vibaya. Kwa hiyo hayo utakufa nayo mpaka kifoni. Lakini nataka niwaambie mambo ambayo wanaume huwa yanawatesa ila hawawezi kusema kiurahisi. Na ni mengi, lakini nitaeleza machache. Kwenye sehemu ya kwanza, masuala ya chakula. Mnanielewa? Masuala ya nini? Ya chakula. Masuala ya chakula na ubora wa chakula. Masuala mazima yanayohusiana na chakula na ubora wake. Nadhani mke wangu anaweza kukumbuka kuna ndoa fulani imeachana kwa ajili ya kumpa mwanaume utumbo. Mnanielewa? Nafikiri unaweza kukumbuka ni wapi, lakini kuna ndoa fulani iliwahi kuachana kwa sababu mwanaume amenunua nyama. Si kwenye nyama kule anachanganyaga na vitu vya ndani, vile utumbo utumbo, si mengine kama kitabu kitabu hivi. Alafu sasa yule mwanamke akasema huyu ndiye wa kuniletea mavitabu. Akawapa watoto nyama nzuri, alafu akamwachia vile vitabu. Mwanaume anafika anasema, mbona umeniachia hivyo? Akasema yeye nimekuachia hivyo, watoto wale mavitabu, alafu wewe ule nyama nzuri. Sasa yule mwanaume akasononeka sana, akapigia, nafikiri alipigia dada zake simu kwamba mke wangu anafanya hivyo. Akasema yeye mwondoage huyo sio mwanamke. Mnanielewa? Ila angebakia kuwa ni siri, wala kusingekuwa na shida, si ndio? Lakini yeye akatoa siri nje, hiyo ndoa iliachana. Na yeye wa kike akapigia ndugu zake, nao akasema, huyo mwanaume sasa ni kibolo, anahesabu mboga. Mnanielewa? Hizo ni siri za ndoa ambazo hata mke wako angekuwa nazo, wanaume hatupaswi kusema. Ukisema ndoa inaweza ikaachanika, kwa sababu watasema huyu anahesabu nini? Mboga. Hamjawahi kusikia kauli ya kuhesabu mboga? Ehe. Jambo lingine, masuala ya chakula yana vipengele vingi sana, lakini ni shida sana. Kwa lugha nyingine tunaweza tukaendelea hapa mbele tukaangalia ni nini kuhusu aina ya chakula unachompa. Aina ya chakula unachompa. Pengine yeye ameagiza chakula fulani, lakini wewe kwa uvivu wako ukaanza kuandaa chakula cha namna nyingine. Si mnajua wanaume wengi hata sasa hivi ni wadhaifu, si ndio? Sasa anahitaji kitu fulani, lakini wewe ukaona hicho ni shida kukiandaa. Hayo yanawatesa sana wanaume. Mnanielewa? Wewe unaweza kuchukulia juu juu, lakini yanawatesa sana wanaume.
Jambo lingine, roho ya uchoyo kama unayo, na unajua mchoyo hawezi kujifahamu, si ndio? Na zamani zile walikuwa wazazi wetu wanatuambia mambo mangapi? Matatu hasa kwa mwanamke au manne, wakisema usioe mwanamke mchafu, usioe mwanamke mchoyo na usioe mwanamke mwizi. Vitu hivyo alikuwa anasema sana wakati wa mwanamke mchoyo anaweza kukuaibisha mbele ya marafiki zako. Wanaume wanakerwa sana na tabia za uchoyo. Tuko pamoja mpaka hapo? Wanaume pia wanakerwa na tabia za mapokezi mabaya kwa watu wanaomheshimu. Katika Mithali pale sura ya 31 unakuta Biblia inasema kwamba mke mwema mme wake hujulikana malangoni. Yaani mwanamke mwema, kule kuwa mwema kutamfanya hata mme wake aheshimike anapotembea kwenye mitaa mbalimbali. Tuko pamoja mpaka hapo? Kwa hiyo ukiwa na tabia ya aina fulani ya uchoyo, huwa ni teso sana kwa mwanaume, hata hayasemagi kiurahisi. Yaani anaweza, wanasema mtu mmoja alimbeba mke wake akambamiza kwenye sakafu. Wanasema kwa nini? Akasema sisemi. Kwa sababu akisema watasema huyu anasemelea mambo, anasema sema wakati wa chakula. Mnanielewa? Kumbe alipata habari kwamba wageni walifika hapo, alafu hakuwapokea vizuri, akambamiza bila maelezo yoyote. Kama kesho ndo anasimulia marafiki zake kwamba huyu anafanya uchoyo mbele ya marafiki zangu. Tuko pamoja mpaka hapo? Katika swala lingine B ni maswala ya kauli. Maswala ya kauli ambazo tunazitumia kwa waume zetu. Aina ya vitu ambavyo, kwa mfano, aina ya maneno unayomwambia mume wako huwa ni ya kuyapima sana, uyapime sana sana. Huwa wanakerwa sana na maneno yasiyo ya staha, yani ambayo hayampi heshima. Tunaelewana? Wanaume wengi wanakerwa sana na majibu, na kwa sababu mwanamke alivyoumbwa, ameumbwa katika kulipiza kwa njia ya kujibu vibaya. Sasa msiwe ni ninyi wa Kristo. Tunaelewana? Wanaume wengi wanakerwa na majibu kwa sababu mwanaume anaweza akakupiga, lakini wewe humpigi. Kikubwa zaidi unamkanusha kanusha, unafanya vitu vya ajabu, na ukimkanusha hilo neno litakaa kichwani pake na hata hawezi kufanya tendo la ndoa na wewe kiurahisi. Hata atakapofanya atafanya mawazo yakiwa lile ulilomjibu. Tunaelewana? Kwa hiyo ninaomba hayo yote unapokuwa unasikiliza kwa umakini uelewe kwamba hayo ni vitu vinavyowakera wanaume. Jambo lingine linalowakera wanaume ni aina ya mavazi unayovaa. Aina ya mavazi unayovaa. Aina ya mavazi unayovaa, na ni wakati gani unatakiwa uvae nini na ni wakati gani usivae kitu gani. Aina ya mavazi unayovaa. Pengine ukivaa kwa namna nyingine ambayo hatapenda, anaweza akapoteza upendo kwako. Mpime sana anapenda nini? Mpime anachopenda ndicho uvae. Usivae kwa kuwa unapenda wewe tu, lakini mjadiliane, uwe na mavazi ya aina zote, ya anayopenda na yale ambayo wewe unapenda, ili siku nyingine unamfurahisha kidogo, unavaa namna vile anavyopenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu kingine katika vitu ambavyo wanaume hawapendi sana, nacheza na vichache tu, lakini kitu kingine, harufu mbaya asiyoipenda. Harufu mbaya. Harufu mbaya. Mwanaume hataki kusikia harufu mbaya inayotokana na jinsi ulivyo, au kuoga au kusugua meno. Hawapendezwi sana na vitu kama hivi. Anaweza akafanya na wewe tendo la ndoa kwa kutimiza wajibu wa ndoa, lakini vinginevyo hatapenda na hutamfurahia kabisa. Kama ana akili zote na anatunza ndoa yake, atafanya tendo hilo kwa kutunza ndoa yake. Kwa hiyo ninasisitiza sana kwamba baada ya kula aina ya chakula fulani fulani usugue meno, tena kwa kutumia dawa. Si kama naeleweka vizuri. Na penginepo wengine kwenye sehemu zao za siri huwa kunaweza kutoa harufu ambayo kwa bahati mbaya hawezi kujijua yeye. Na ukiona umeanza kujinusa mwenyewe kwa pani au sehemu yoyote, ujue mwingine amekusikia zaidi. Tunaelewana? Harufu huwezi kujisikiliza wewe mwenyewe kirahisi. Ila ukijisikiliza wewe mwenyewe kwamba kuna harufu fulani unatoa, kwa kweli mwanaume hawezi kufurahia. Wale wanatakiwa anapokuwa na wewe au anasikia harufu njema tu inayompendeza. Na wengine huwa wanapenda anaponuka kikwapa. Mwingine anampendea mke wake hivi hivyo, si ndio? Mimi nimewahi kukutana na mtu mwingine anasema nimempenda yule dada harufu yake, yani. Harufu yake, yani unasikia mwalimu, harufu tu. Kwa hiyo sasa lazima uwe na mdadisi vitu gani hapendi na vitu gani anapenda. Bwana Yesu asifiwe sana.